Na taarifa kutoka Pwani zinaarifu kwamba bustani ya Mama Ngina sasa imefunguliwa rasmi kwa umma. Wakazi, watalii pamoja na wafanyabiashara walipata fursa ya kujionea na kujivinjari baada ya kipindi kirefu cha marekebisho ya kuipa sura mpya sehemu hiyo. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki ana mengi kutoka Mombasa.
Ndiyo sura mpya iliyochukua eneo jipya la kitalii, eneo la Mama Ngina Waterfront Park, wakati huo likifahamika kama Mama Ngina Drive. Wakubwa kwa wadogo wamefika katika eneo hili kujionea mabadiliko na kubarizi pamoja na kujifahamisha mengi mapya yaliyoko katika kitega uchumi hiki.
Nimefurahi sana, nimeona imerembeshwa sana na kushukuru sana.
Amebadilika kabisa, serikali imejikaza kabisa na tuna furaha.
Mkaaji wa bara, nimekuja huku kisare zangu kusherehekea kidogo, alafu ndio nirudi tena kazini.
Wafanyabiashara japo wachache, lakini wameanza kuonekana tayari, watoto wakipata fursa kufurahikia michezo mbalimbali iliyoko huku, wakubwa wakipunga unyunyi na kutazama jinsi fuo za bahari katika mkondo huu wa Likoni ilivyo kwa watalii. Japo imechukua mwaka mmoja kukarabatiwa, inalingana na matumizi ya fedha yaliyowekezwa hapa.
Hali ni nzuri kidogo, sababu unaona kumebadilika, yani weather iko mzuri na yani kumetengenezwa.
Sawa kabisa, ingawaje kuna uhaba wa pesa, lakini but iko sawa kabisa, tumesherekea vizuri.
Serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Utalii imetumia zaidi ya shilingi milioni 460 kulipa sura mpya eneo hili. Kamati ya ubodi ya kushughulikia taratibu za eneo hili ikiwa imeundwa, inatazamiwa kushirikiana na serikali ya kaunti ya Mombasa katika suala la usafi na ni biashara zipi zitafanyika wapi, lakini kwa mkazi na watalii kiingilio ni bure bilashi. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.